Haleluya, haleluya, haleluya. Tuko mahali hapa, ni wakati wa uweza kutenda mema, ni wakati wa kufunguliwa, ni wakati wa kukombolewa, ni wakati wa Yira. Chukua shukani sasa, Yira, chukua shukani sasa, Yira, chukua shukani, Yira sasa tawala katika nchi ya Kenya, mfalme tawala katika nchi ya Kenya. Tunaingia katika funzo la leo tuweze kuona mafundisho haya tunayoendelea nayo ya Yira Hari, uhalisia wa mpango wa amani ya dunia yote. Naweza kutengeneza Kiswahili ili tuweze kuandamana, na kwa hivyo tutaandamana polepole. Nao mwanga wako wafikia wanadamu wote, mwanga wa Yira wafikia wanadamu wote. Na tunaanza kwa tunachohitaji kujua. Unachohitaji kujua ni uhalisia tunaoishi ni programu na mfumo wa msingi unashikilia ufunguo wa umoja na njia ya vitendo kuelekea amani ya dunia. So uhalisia huu ambao tunashikilia sasa ni kama programu ama ni programu. So kila ambacho tunachofikiria kwamba ni uhalisia ni mfumo wa msingi unaoshikilia ufunguo wa umoja na njia ya vitendo kuelekea amani ya dunia yote. Kwa hivyo hapa hivi tuko na ufunguo ambao unaofungua umoja na vitendo ama njia ya vitendo ambayo inatuelekeza katika amani ya dunia yote. So ujumbe huu unaitwa mpango wa amani ya dunia yote, dunia isiyo na migawanyiko. Tunatazamia dunia ambayo haina migawanyiko, dunia ambapo tofauti zinasherehekewa na umoja kuwa lengo kuu. Tunatazamia mahali ambapo kila mmoja atakuwa katika hii dunia kwa lengo na nia moja tu, kuona ya kwamba sote lengo letu ni kushabikia na kufurahia tofauti zetu. Tunasherehekea tofauti zetu, lakini hatugawanyiki. Tunasherehekea umoja, tunasherehekea tofauti, lakini umoja ukiwa lengo kuu. Wanasiasa wanageuza watu kuwa wanyama. Wanasiasa, all they know is to divide. Wanasiasa kama hawata divide, kama hawatatuonyesha tofauti na watuonyeshe tusisherehekee hizo tofauti. Wanasiasa wanaishi katika uongo. That is why it is called si hasa. Si hasa. Yote wanaonena ni si hasa, si hasa. Watutenganishe huyu dhidi ya huyu, na katika utengano huo wanatuonyesha dunia inaishia kwao. Mapastors wanaishi kudivide, mashehe siri yako katika kugawanya. Oh, mimi ni wa hii dini, wewe ni wa ile dini, hatuko the same. Lakini tunataka Yira ameleta nuru ambayo ni nuru ya tusherehekee tofauti zetu. Wewe ni Muislamu, tunakuelewa, tunakupokea, tunakukubali. Wewe ni Mkristo, tunakukubali, tunakupokea. Mimi ni Myahudi, well, unanikubali, unanipokea. Mimi ni Mwafrika, unanikubali, unanipokea kama rangi ya brown, rangi ya Rangi ya kimchanga, unanipokea. Wewe ni mweupe na kupokea. Wewe ni mwekundu na kupokea. Nasherehekea kwamba uko na rangi yako. Nasherehekea kwamba uko mwekundu. Nasherehekea kwamba uko mwembamba. Nasherehekea kwamba uko mnene. Nasherehekea kwamba uko vile ulivyo. Maana Muumba hakuwa amechanganyikiwa akituumba vile alivyotuumba. We have to accept. We have to accept. Lengo kuu. Hii itazaa mpango mpya ama mipango mpya, ubunifu, maendeleo na sekta za viwanda, ambapo ubora wa maisha kwa wanadamu wote na sayari unakuwa mwanzo tu wa enzi mpya, uhalisia mpya na dunia mpya. Sisi tunatangaza kwamba dunia mpya inawezekana, dunia ambapo teknolojia inapotendeka inatendeka kwa sababu sote tumekubali. Japanese wamefanikiwa kwa sababu wamejikubali. Tatizo kubwa la Mwafrika kwanza ni kuto kujikubali. Kwanza kabisa hatujikubali. Tunataka kucheza nyimbo za wazungu lakini hatutaki kucheza zetu. Hatujijui, hatujielewi, hatujifahamu. Tunataka kuomba misaada kwa wazungu lakini hatutaki kujielewa sisi wenyewe licha ya utajiri tulionao. Kuto kujielewa, kuto kujielewa, kuto kujielewa. Tatizo kubwa la dunia, kuto kujielewa, kuto kujikubali vile tulivyo. So mwanzo kabisa wa mabadiliko yoyote yale ni kujikubali, kujikubali. So mipango mipya ama hii mpango itazaa mipango mpya. Utaanza kuwa na mipango mpya katika maisha. Utakuwa mtu ambaye ako na mipango mipya, sio mtu ambaye anaishi katika kale, sio mtu ambaye anayeishi katika kale, bali mtu ambaye anayeishi katika uhalisia, anayeishi katika uhalisia, mtu ambaye aliye na nia ya kuwa na growth. Inasema hivi, nasema hivi ya kwamba takuwa na ubunifu, utabuni, takuwa na ubunifu, takuwa na ubunifu ya tutabuni, tutakuwa na maendeleo na sekta ya viwanda, tutakuwa na ubora wa maisha kwa wanadamu wote. Hapa hivi hatuongelelei kuhusiana na wanasiasa wakuwe. Unajua mwanasiasa anapoongea kuhusiana na kuleta viwanda hamaanishi wewe, anamaanisha yeye na marafiki zake. Anaposema ubora wa maisha hamaanishi wewe, anamaanisha yeye na watu wao au marafiki. Lakini Yerahari ameleta uhalisia huu ya kwamba dunia yote iko na utajiri wa kila mtu. Lakini jambo la kwanza na ambalo wahubiri wote hawatakubali ni kwamba muwe na umoja. Hawatakubali uwe na umoja. Hawatakubali uwe na umoja. Hawatakubali uwe na umoja. Hawatakubali uwe na umoja. Hawatakubali munie mamoja. Hawatakubali ulenge mamoja. Ulenge pamoja. No. Wanatafuta hali ya utengano. Wanatafuta utengano. Mwanasiasa hata aongee uzuri wa ati, yeye minini yake iko tofauti na kile anachosema. Ruto akikwambia anataka muwe na maisha mazuri, anakupatia 22,000 ambazo 7,000 ashachukua, I mean 3,000 ni zake. Anakupea 22,000, 3,000 anataka abaki nazo. Anakusaidia na nini? Katika 22,000 amekupatia 19, alafu wengine hata 7 etc. So Nataka uone hili ya kwamba kile kiko hapa kiko very very clear, ya kwamba serikali inaposema ya kwamba inawajali wanasiasa kina Gachagua na wale wengine wote, wanaposema ya kwamba wanataka mazuri yako, hawamaanishi, hawamaanishi. They are only thinking about themselves, about themselves, about themselves. It's all about themselves. It's all about themselves. Lakini ukweli usemwe ya kwamba Yira, mfalme wa dunia yote, anataka watu wote wawe na amani. Anataka watu wote wafanikiwe. Na ili tuweze kufanikiwa, lazima tuwe na amani. Lazima tuishi kama mtu mmoja. Lazima ukubali Mbaluya ni Mbaluya, lazima ukubali Mzulu ni Mzulu, lazima ukubali Mtsonga ni Mtsonga, lazima ukubali Msukuma, lazima ukubali Mchaga, lazima ukubaliane na wenzako, lazima ukubali kwamba Mkikuyu ni Mkikuyu na hataweza kujibadilisha. Hii lugha ya kusema oh kabila oh sijui nini, tofauti zipo na zitaendelea kuwepo. Wachana na wanasiasa nani. Oh, huyu ni mkabila ama yule mkabila. Hata yeye anayesema hivyo pia yeye ni mkabila. Tuko pamoja, kila mtu ako na kwenye ambaye alizaliwa. That is the truth. Lakini the truth be spoken, ya kwamba hata yeye anayesema sisi dhidi ya hawa inatuleta to the same same place. Hakuna mwanasiasa hata mmoja anayetaka amani yako. Watu wanataka mgawanyike ili waweze kuendelea kuwanyonya, ili waendelee kuwatesa, ili umasikini uendelee kukolea. Lakini Yirari amekuja kuleta serikali ya dunia yote ambayo inayotangaza ya kwamba sote tunaweza tukaishi kwa amani, ya kwamba sote tunaweza tukania mamoja, ya kwamba sote tunaweza tukasonga pamoja, ya kwamba utengano ni udhaifu, ya kwamba utengano ni udhaifu. Sote tumeumbwa kwa muundo mmoja, alef, hewa inayotenganisha moto dhidi ya maji na vitu vigumu. Wakati unapoelewa hili na kuona utukufu wa Muumba ndani ya kila kiumbe, na kuona utukufu wa Muumba ndani ya kila kiumbe, maisha yako lazima itabadilika. Nasema lazima maisha yako itabadilika wakati utakapoelewa ya kwamba sote tuko na source moja, sote tuko na source moja, Yira Haari. Uchaji ndiyo njia kwa muumba wetu. Uchaji ndiyo njia ya kuleta utakatifu wa muumba katika dunia. Tuko hapa duniani katika hii sayari, tuiletee amani, tuiletee utulivu. Kwa hivyo mandhari inakungoja wewe, mandhari inakungoja wewe, mandhari inakungoja wewe ulete hiyo amani. Sayari hii inakungoja wewe ulete amani. Kae na amani. Amani hii inaanza wewe, kati ya wewe na mtu. Amani hii inaanza kati ya wewe na wanyama. Amani hii inaanza kati ya wewe na mimea, kati ya wewe na wale wengine. Ukiona hii siri, hautaua tu mnyama just for the sake of kuua. Hautaua mtu, utaangalia kwa kina. Hautaua mimea, hautakata mimea bure kama mharibifu. Hata kukula kwako utakula na uchaji, kwa sababu utaelewa Yira Haari ndani yako ni siri ya fanaka. Yira Haari akiwa ndani yako, utaanza kula kwa uchaji, utaanza kula kwa heshima ya kibingu, ukitambua kwamba ni heshima tu umepewa ili uweze kuendesha na uweze kumanage hizi vitu na kuleta balance. Hakika unapendwa na ufalme wa milele, unapendwa na mfalme wa milele. Nawapenda nyote. Shalom, shalom.